Sisi kama wanawake wa CCM tujue kwamba CCM inajali sana watoto, CCM inajali sana elimu. Na sisi kama wanawake wa CCM kwenye wiki yetu hii ya UWT tumeona basi na sisi tuje tujumuike na watoto wetu wa hapa mission. Basi kwenye kujumuika kwetu tukasema basi ngoja kwanza tuwaletee kidogo kitu kidogo. Sasa basi tuchukue kidogo juisi, tuchukue kidogo na biskuti, mahindi yetu haya, na yale ni maharage. Kwa hiyo sio kikubwa, tukasema basi angalau hichi kidogo tulichokuwa nacho tuje tu tuwashike mkono watoto wetu kwa sababu tunawapenda sana. Tunajua jamani, mama na mtoto ni kama pete na chanda.
Huwezi kwenda kusema unataka kuwa kiongozi wa kundi huku nyuma kama hujaanza kupikwa katika umoja wetu wa wanawake ambao ni UWT. Na ili uweze kupikwa lazima uingie huku kwenye UWT. Naona kuna kina mama wako pale hawajavaa sare za chama, lakini naamini pengine wanaweza kawa ni wanachama au sio wanachama. Kama sio wanachama wenyeji, tuweze kuangalia namna gani tunawavuta wamama hao waweze kunufaika na umoja huu wa UWT. Kwa hiyo kwa kauli mbiu hii kwenye namna ya kumuinua mwanamke mwenzetu kisiasa, lazima twende pamoja. Jamani kina mama, siasa ndo kila kitu. Huwezi ongelea maji, huwezi ongelea umeme, huwezi ongelea chochote. Bei zimepanda, zimeshuka, kuna hiki barabara, yani ada, yani maisha yetu wanadamu ni siasa. Kwa hiyo niwakaribishe kina mama ambao bado hamjaingia miguu yote miwili kwenye siasa, muingie kwenye siasa, mweze kujifunza, mweze kuielewa na mweze kuwa ni viongozi. Mwenyekiti, mi naamini kwamba kila mama ni kiongozi. Hakuna mwanamke ambaye sio kiongozi. Ila sisi tumezaliwa na uongozi ndani yetu. Lakini kina baba uongozi wanakuja kujifunza baada ya kufika duniani. Lakini sisi toka tuko tumboni tunaumbwa na Mwenyezi Mungu, tumewekewa uongozi. Kwa sisi wote hapa ni viongozi. Kuna kina mama wamesomesha watoto wao, ni madaktari, ni mapiloti, ni wanasiasa wakubwa bila msaada wa baba. Watoto oye! Nawapenda sana. Tumekuja sisi mama zenu kuja kuwasalimia, kuwajulia hali yenu ya maisha, afya, elimu kiujumla. Lakini vile vile tumekuja na zawadi zetu, sio kubwa sana lakini ni ndogo, mzipokee sisi kama mama zenu kutoka mkoa mzima. Hapa wote mnawaona ni mkoa mzima, wilaya zote 7. Tumekuja Sikonge katika kituo chenu kuja kuwasalimia. Walimu oye! Niwapongezeni walimu kwa kazi nzuri na nzito na ngumu mnaofanya. Tunatambua mchango wenu, kazi mnaofanya kwa mazingira magumu, lakini tuko pamoja kama serikali, kama taifa. Mama Samia oye! Watoto, Mama Samia mnamfahamu? Mama Samia oye! Rais wa Tanzania anaitwa nani?
Jina langu naitwa Samuel Fredrick Charles. Ninashukuruni kwa kutuletea zawadi na Mungu awabariki.
Amina.
Akina mama safi. Jamani, sina cha kusema zaidi ya kusema asanteni, mbarikiwe sana. Ninayo furaha. Karibuni misheni, nitamani tushinde na nyie, lakini kwa vile mna safari yenu na kazi zenu, mbarikiwe kwa zawadi mliotuletea. Asanteni sana.
Pia achukue hivi,
Nashukuru hizi zawadi jamani.
achukue hizi soda, tukitendea bikuti, mahindi na sabuni.
Na sabuni. Ni asanteni.